Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote nipende kuwashukuru kwa zawadi. Asanteni sana kwa ukarimu wenu. Asante sana. Mungu awabariki. Asante. Nipende kuwashukuru pia jumuiya hii na kwa namna pekee mama mkubwa wa Imiliwaha na mama mkubwa hapa na jumuiya ya hapa Ikelu kwa kumpokea na kumtunza kwa upendo mkubwa Padre hayati Padre Alexander Mwapinga alikaa hapa. Asanteni sana, nawashukuru sana. Na kwa kweli alikaa hapa na wengi tukaamini sasa amepona na nguvu, na mara kwa mara nilikuwa naona anafanya safari za kwenda Ikonda, mara kwa mara alikuwa naenda kule, sio hospitalini, parokiani, kwenye parokia yake, na ni parokia aliyoipenda sana, na sisi tulipata shida sana tutangaze paroko mwingine au namna gani. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana. Basi lakini mwishoni tukasema tufanye hivi, arudi lakini asifanye kazi kubwa, tunapeleka na padre msaidizi, kazi zingine zote afanya yule mwingine. Lakini basi hakuchukua muda mrefu sana pale, hali yake unajua kesi zake ilikuwa ni kidogo ni changamoto, na baadaye alirudi hospitalini akapata kidogo nguvu akarudi, na nikasema uendi Ikonda, utabaki hapa kuwa msaidizi kanisa kuu la kiaskofu pale, utafanya kazi labda misa na sakramenti ya kitubio. Kwa tulikubaliana hivyo, lakini basi anapona na mambo yalikuwa yanabadilika hivyo hivyo na hivyo mpaka baadaye Mwenyezi Mungu amemwita kwake. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Hata huyu Padre Don Bosco nilimleta hapa kwa sababu ya shida afya. Alikuwa na shida kule, alikuwa anakaa Manda. Padre mmoja akasema, sasa baba askofu, mnasubiri tu mpaka baadaye mkabebe maiti kule Manda. Kwa hivyo basi nikasema sasa, nikaongea naye kama naweza kufanya shughuli hizi za kwenda kwa wagonjwa na kusali misa na nini, kaonekana yuko tayari, basi tukasema afike hapa. Lakini leo nimeongea naye, na sio leo tu, mara kadhaa nilipofika naona anaendelea vizuri. Kwa kweli nipende kusema asanteni sana. Si tulimtuma, hatumtumi tu kama chaplain, tunamtuma mtu ambaye ana changamoto, anahitaji matunzo ya namna pekee kidogo, na nashukuru Mungu anaendelea vizuri sana. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana kwa ukarimu na upendo wenu. Uwepo wenu hapa kama shirika umeleta mabadiliko makubwa sana. Ikelu tunayoijua sisi sio Ikelu iliyoko sasa. Kuna maendeleo makubwa, mnaona hapo kuna vibanda vya biashara havikuwepo, lakini vyote vinaingiza kipato kwa watu, lakini pia pato la taifa. Kwa hivyo uwepo wenu hapa si tu kuhudumia watu kiroho, lakini umesaidia kiuchumi pia, watu waweze kujipatia kipato. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana mama mkubwa kwa nyinyi katika maamuzi yenu kwamba tuwe na hospitali Ikelu, na hiyo ndio inayotoa huduma kwa watu. Na hivyo ndio maana hata sisi mkituita hatusiti. Ukiniambia kuna Ikelu, kuna kubariki sijui chumba cha ICU, mimi nafika. Kuna kubariki nafika. Kwa sababu kimsingi hiyo ni kazi ya askofu kutoa huduma ya jamii na ya kiroho, na nyinyi mnafanya pia kama mkono wa jimbo pia. Ndio maana mimi napenda, nafurahi sana nikiona bango liko pale limeandikwa Jimbo Katoliki la Njombe, hospitali ya Mtakatifu Yosef. Unaona, nimeanza na jimbo halafu hospitali. Kwa hivyo tunafanya kazi kama familia moja, tuko tunashirikiana katika kazi hizo, lakini mjue mama amesema kwa jambo lolote tukisema naenda, sisi ni pacha. Sisi jimbo la Njombe na Imiliwaha ni mapacha. Mnajua hili? Shirika lilipoanza pale Imiliwaha na mwaka ule ule ndio jimbo lilipoanza mwaka 68. Kwa hivyo tumeanza kusafiri kutoka maaskofu wetu kwanza, msimamizi aliyesimamia jimbo wakati ule Padre Bruno, na baadaye askofu wa kwanza mzalendo Askofu Raymond, wote hawa na baadaye Maluma wamekuwa wakisafiri pamoja na shirika, hawakuacha shirika. Tuna mashirika mengi yapo yanafanya kazi jimboni, lakini shirika la Imiliwaha Ni shirika ambalo limeanza na jimbo, lina historia. Ni sawa na mke mkubwa, yani hata we mke mdogo ukija kesho huwezi kudai kwa na haki sawa na mke mkubwa, yule ni mama, sio? Hata wale wanao mitara ukiwauliza mke mkubwa ni namna gani, wanasema huyu ni mama yangu. Kwa hiyo ana heshima ya pekee zaidi. Kwa hiyo hatufanyi upendeleo, ni hali halisi. Sisi shirika hili ni shirika ambalo lina historia na jimbo letu, na ndio maana sisi, mimi nafuata nyayo tu waliokuwa nafanya waliotangulia. Kukiwa na jambo Imiliwaha, kama tupo lazima tuende, tunakwenda, na tukatai mashirika mengine, hata mengine tunakwenda. Lakini Imiliwaha ndiye mama yetu, ni mama yetu. Kwa hivyo lazima tutunze tradition hii, na mimi nataka niende na uaskofu wangu nitunze tradition. Atakaye haribu kumbele ni shauri yake. Mimi waliotangulia walifanya vizuri, wakaacha, wameacha vizuri na nini, wameenda, na mimi napokea pale pale kijiti kile naenda nacho, si leo? Kwa hiyo tunakwenda, ndio maana tunashirikiana sana. Hata tukiwe na tatizo, kuna msiba, sisi kwanza tunaenda Imiliwaha. Jamani, Nyewa tayari tuna msiba. Hawa ndio wa kwanza kufika kule kuhakikisha kila kitu, kila mara, iwe ni tukio la kijimbo na nini. Sisemi hivi katika, narudia tena kwamba ninabagua shirika lolote, hapana. Nadhani mnanielewa ninachokisema, sivyo? Kwa hivyo katika lolote lile ambalo tunashirikiana kwa karibu sana, kwa sababu ya historia yetu. Tumeanza pamoja kujenga jimbo na shirika, tutaendelea pamoja kadri Mwenyezi Mungu anapotujalia nguvu. Lakini pia niwashukuru wote waliohakikisha kwamba jengo la nyumba ya Mungu linakamilika kama lilivyo. Mmetaja Dr. Lino pamoja na mke wake Loreta. Tunawashukuru, mkipata nafasi ya kuongea nao basi mtupelekee salamu zetu za shukrani kwa upendo wao, kwa kuona jambo na kuona namna ya kulifanyia, kupatia jibu kwa mchango wao mkubwa ambao ndio umesababisha watawa wetu ambao walikuwa wanakaa wengi nje. Na sijui kama kweli walikuwa na sali, maana kule nje kuna ubaridi, baridi ya mwezi wa 6 wa 7. Lakini pia tuna watawa wengine ambao afya zao pengine kidogo ni changamoto. Kwa hivyo tunapokuwa na kanisa zuri na mahali ambapo wanaweza kukaa na kusali, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo asanteni sana kwa kazi hii nzuri mlioifanya, na Mwenyezi Mungu awabariki. Tunamshukuru sana Lubangira kwa kazi nzuri. Yeye hana maneno mengi sana. Huyu haongeagi, ukiona umeongea yani umemlazimisha. Yeye anaongea na kompyuta na namba basi. Kwa hiyo ndiye designer wa makanisa yetu yote. Ukiliona kanisa toka aliporudi jimboni na kufanya kitengo hiki, makanisa yote anafanya yeye. Wakati fulani nawashirikisha tu, walifika wazungu wakasema, wazungu fulani ambao haikuwa kawaida. Wazungu wengine tunaheshimiana, lakini hawa kidogo walikuja na dharau. Wakasema, nyinyi mapadri ni Bwana awe nanyi tu, mengine vyote hamjui, mtuachie sisi. Mimi nikamwambia haya, ingia kwenye gari nikupeleke mahali. Nikampeleka Nazareti. Wakaangalia yeye, oh, it's wonderful, what a designer. Oh, who was the engineer? Nikasema ni padre. Nikamwambia ni padre. A priest? Nikasema yes, he's a priest, a Catholic priest in this diocese. Na baadaye akatokea akasema this is the man, he's a Catholic priest, he's a parish priest. Walishangaa na nini, na kutoka hapo waliacha kutudharau. Hivyo sisi tunakushukuru sana Father Lubangira kwa kazi nyingi na ni nyingi. Akikutajia makanisa anayosimamia mpaka sasa ni mengi sana, mpaka unamwonea huruma. Lakini pia tukasema asiache upadre wake wa nani, kwa afanye kazi na parokia yani pia. Lakini alifurahi nilipomwambia sasa utakuwa msimamizi wa parokia teule, ambayo kwa kweli yeye mwenyewe toka mwanzo msingi amefuatilia mpaka ujenzi, karibu wanamaliza, amesimamia. Nikasema sasa kumleta padre mwingine, wewe mwenyewe tunataka afanye uinjinia lakini akumbuke na upadre wake. Ndio maana tukasema wewe utakuwa msimamizi hapa katika parokia teule mpaka itangazwe na hatujui uko mbeleni, lakini tunataka pia ufanye pia uchungaji. Lakini pamoja na hiyo anafanya sana uchungaji wake. Utapiga simu, haya, yuko kwa mgonjwa au yuko kwenye jumuiya au yuko wapi au yuko Mpobota sijui wapi.
Lakini pia na kazi zingine anazifanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana Father Rubangira kwa kazi nzuri unayofanya, lakini tunawashukuru nyinyi nyote wafanyakazi wa hospitali na majirani, viongozi wa mashauri za walei, baba paroko, chaplain, na wote mnaofanya kazi hapa kwa ajili ya kuhudumia watu wanaozunguka maeneo haya, tunawashukuru sana, kwa sababu kama alivyosema moja paroko, ni mahali ambapo ni rahisi sana kukimbia mara moja. Kuna shida tunaingiza kwenye gari mbio, hata usiku. Mimi nilichukua Susmeri usiku saa 8 kimbia kumleta hapa Susmeri ambaye sasa amepumzika. Na si yeye tu, hata wengine tunapata shida tunakimbia mara moja, kwa sababu hospitali iko jirani na mapokezi. Ni rahisi sana kupiga simu kwa Neema au kwa nani, tunakuja. Huwezi kupiga hospitali nyingine ukasema tunakuja, unakuja wapi? Huwa unapiga simu hospitali kwamba tunakuja, au kanisani unapiga paroko, ninakuja kusali. Wewe unaenda tu unatafuta mlango, unajipanga foleni, unapata matibabu. Hapa huwa tunapiga simu, tumefiwa na padre, tunapiga simu, tunakuja, basi tumefiwa na padre, wanatuandalia pale, tunaweka, tunamlaza pale padre, baadaye tunakuja kuchukua kwenda kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo ni huduma mama ambayo kwa kweli ni jibu si tu kwa wananchi wa hapa, hata sisi miongoni mwetu inatusaidia sana. Tunamshukuru Mungu kwa maamuzi yenu mliofanya na waliofanya na mnaendelea kuyafanya katika maeneo haya. Na najua kuna miradi mingi inaendelea na baadaye tutakuwa na chuo kule mbele, na hivyo yote haya tunamshukuru Mungu na kwa ajili ya watu watapata ajira, watapata ujuzi, tutapata wataalamu, na kanisa la Mungu pamoja na taifa vitapata huduma nzuri. Kwa hiyo asanteni, panga haya yaweze kufanyika kama ilivyofanyika. Asanteni sana, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mwishoni.